Ulipo usikate tamaa.
Where you are, don't be discouraged.
Nikiwa pale hospitali ya Albinism nakaribia kufa, ukweli nilikata tamaa.
When I was in the hospital, I'm about to die. Yeah, for sure I was discouraged.
Nilisema sasa inatosha.
I was already gave up. I said, now it's enough.
Nilipona Cuba kwa mafunzo ya komando, niliangua kutoka kwenye parachuti
Yes, in Cuba I was saved in a commando training. I just fell from the parachute.
kiwa kilo futi 1500
Like a 1,500 feet from the sea level.
kutoka usawa bahari. Tumetoka kwenye ndege, tunajifunza namna ya kuruka na parachuti.
We jumped out of the plane. And then I was jumping with the parachute.
Parachuti langu liligoma kufunguka, ya wenzangu yote akafunguka, la kwangu likagoma.
And my parachute failed. And my fellows, all they were open. But mine, it was failed.
Kwa hiyo nikaenda mzima mzima.
So I went straight down.
Fikiria kutoka futi 1500 usawa bahari na shuka chini.
Think from 1,000 feet, 1,500 feet, then straight down.
Mungu bahati nzuri sana
It was fortunately God,
nikaangukia kwenye dimbwi la maji
I fell into the water pool.
lililokuwa na majani majani,
It was having a weeds.
lakini nipata matatizo ya mgongo
But I got some problem with my back.
ambayo ndio juzi wamegundua madaktari kwamba mgongo wangu ulikuwa umeachana.
And then only last time they come to recover.
Mgongo wangu ulikuwa umeachana
But because my back was segregated, like in few centimeters.
sentimita kadhaa hivi, na ndio maana nilikuwa siponi magonjwa yanayoumwa.
That's why I was not recovering from what I was sick.
Nilikuwa sisikii njaa kwa sababu mshipa ya kunipelekea ufahamu kwamba nasikia njaa ilikuwa haifanyi kazi.
I was not feeling hungry because the nerves were failing.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye hali mbaya.
So I was in a bad state.
Nilipona wakati niko Uganda.
So I was rescued when I was in Uganda.
Nilitekwa kwenye vita vile, nikafungwa juu ya mti, miguu juu, miguu juu, kichwa chini.
I was there in those wars. I was taken like I was straight, like upside down on the trees.
Wakawa wananipiga na matako ya bunduki, wanapiga huku, wanapiga, wanapeana zamu.
And they were beating me. They were beating me with the gun barrels. They were shifting, beating 3 days.
Siku tatu nikawa nimezimia, wakakata kamba nikaanguka.
And I was fainted. So they cut come and
Wakaenda kanitupa kwenye shimo la maiti, walikuwa wanatupia maiti.
they take me to the midnight.
Usiku wa manane Bwana akanifufua.
The Lord raised me.
Sasa yaliyofanyika nisikueleze.
So I don't want to tell you what happened.
Nilipona wakati nilikuwa kwenye operation kule Komoro.
When I was rescued, I was in an operation there in Komoro.
Nilipigwa risasi za kutosha.
I was shot by the gun.
Nyingine zimetoka juzi tu tumboni,
Others were just removed on, and others there in my legs.
nyingine bado ziko kwenye mguu mpaka leo. Bwana alinisaidia, nilipona nikiwa Ngolongosi kwenye poli ya Msumbiji mwaka 85, wakati nimekanyaga bomu, wenzangu wamekimbia.
The Lord rescued me. I rescued. There in Msumbiji, in Mozambique, in 1885 there. I was in a minefield. Others ran away and I stepped on the mine.
Asante Yesu, nilikuwa nimeokoka.
Thank you, Jesus, because I was born again.
Nikamwambia Yesu tunakufa.
I tell God, I'm dying now.
Yesu alinihesabia hatua kadhaa.
The Lord count me few steps, and the bomb went out.
Bomu likalipuka, nilikata kidole kimoja tu, lakini nikawa mzima.
Only one finger went out, but I was saved.
Hakuna mtu aliyejua kama nina kidole.
No one knows that I don't have, I miss one finger.
Hata mke wangu hakujua nina kidole mpaka siku tumefunga ndoa, tumeingia chumbani navua soksi,
Even my wife. Until we were wedding there and went inside, you know that I missed one finger, one toes.
ndio anaona hamna kidole.
I saw one, I missed my toe.
Anaambia vipi? Nikamwambia imeshatoka hii, hauwezi tena, tumeshafunga hii.
I say, we have already got married, you cannot read me anymore.
Imeshatoka hii. Imeshatoka hii.
This is already done.
Inawezekana ningekuwa navaa kanda mbili, ungeona, ungeniambia Bwana hajasema na mimi.
When I was even wearing slipper, you would have seen it before. You would have said that, Lord, you are not speaking with me.
Lakini sasa tumeshafunga ndoa.
Now we have already wedded.
Bwana yuko tayari na sisi.
Yeah, the Lord is with us already.
Nilipona pale.
I saved there.